Prime Minister Raila Odinga was in Western Region today and addressed a series of rallies. Raila launched a bare-knuckle attack on his rivals, whom he accused of propagating a campaign to malign his name with no development agenda for Kenyans.
Nguruwe ya shule haiwezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Kwa hivyo sisi tunaongea mambo ya maendeleo. Maanake adui yetu ni nne: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya.
Raila dismissed the much-hyped alliance between Eldoret North MP William Ruto, Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta, and Saboti MP Eugene Wamalwa, saying he won't be cowed even by those leaving the party, adding that ODM still has dependable MPs ahead of the 2012 general elections.
Hakuna tena mtu anatisha sisi. Sisi tuko na timu ya kutosha. Hapa kwetu hapa tuko na watu ambaye wako sawa na yule mchezaji kama Lionel Messi, eh? Hata tuko hapa na Rooney yuko hapa. Fabregas yuko hapa.
Porojo ambayo inaenezwa kwa magazeti, kwa runinga, kila pahali kwamba Raila ndio amepeleka watu Hague ni uongo mtupu.
With only 4 days to go before the Ocampo Six appear before the ICC at The Hague, Lands Minister James Orengo said ODM was not to blame for the fate of its members among the Ocampo Six.
Lakini jambo hili umuhimu yake ni kwamba there is nobody above the law. Hata uwe ni nani.
It would appear that the Prime Minister is trying to save the face of the ODM party by assuring its supporters that they still have the numbers, even as rebel MPs vow to dismantle the party. Dennis Okari, KTN Saturday Night.